Siku wa chai ya Paula ambapo leo ameweza kukamilisha ile saba yake, ameweza kukabidhiwa kwa mume rasmi kabisa, anaenda kuwa mke wa mtu hivi sasa. Niko na ESHA BUHETI. Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Pendeza. Hii style inaitwaje?
Shukran. Kiukweli hii sijui ni Arabian style. Ila tu collection Dubai ndio wamehusika kwenye muonekano wangu wote. Yeah.
Nini kimekufanya ulipende ili vazi?
Cha kwanza ni vazi la stara, na mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuvaa sana hivi, lakini pia ni mtu ambaye napenda nikiingia sehemu mtu aseme wow, yule nani? Umeelewa? Mimi napenda mshtuko.
Watu washtuke, washtue watu
Hawezi kuja kinyonge nyonge.
kabisa. Leo tuko kwenye chai ya Paula bwana, na kuna mengi ambayo umeweza kuyashuhudia hapa. Neno lako ni lipi kwa mwanao, tunaweza tukamuita hivyo, si ndivyo eh? Una lipi la kumsihi katika maisha yake mapya ambayo anakwenda kuyaanza hivi sasa?
Hata hapo awali mimi nilisema mimi sipo hapa kwa ajili ya kumpa nasaha. Sana sana ni kwenda kumwombea kwa Mungu ili aishi kwa amani, furaha, upendo. Kikubwa ni dua kwa ajili ya huyu mtoto, na si muda wa kusema kwamba ni msihi, kwa sababu na hakika tayari kuna mama yake ameshampa nasaha, kuna watu wake wa karibu, familia imeshaongea. So sisi wa pembeni tusiwe tena waongeaji, sana sana ni kujazia nyama kwa dua. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umeingia kwenye ndoa hivi karibuni na kuna misukosuko ambayo labda umeweza kukutana nayo, kuna furaha ambazo umeweza kukutana nazo. Paula naye ndoa yake ni bado mbichi kabisa. Nini anatakiwa azingatie hasa akiwa katika maisha haya mapya ya ndoa?
Kwa upande wangu changamoto bado sijaanza kukutana nazo. Sana sana kwa upande wangu mimi na enjoy. Ni raha. Ndoa ni baina ya watu wawili. Nyewe wenyewe ndio mtachagua nyumba yenu iwe na amani ama iwe na matatizo. Kwa hiyo ndoa ni baina ya watu wawili. Wao wenyewe ndio wataamua nyumba iwe na amani ama isiwe na amani. Wao ndio watachagua lifestyle yao. Lakini I think upendo, unajua upendo unaleta kila kitu ndani ya. Kwa hiyo kikubwa ni upendo tu. Yes.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema bwana, mbona mtoto ameolewa bado mdogo sana, hawezi kudumu kwenye ndoa kwa sababu hafahamu ndoa ni nini. Watu wamezungumza mengi sana, kama dada ama kama mama. Maneno haya wewe unalipi la kumwambia mwanao kuhusiana na haya maneno ambayo yanaendelea?
Watu wanaongea na huwezi kumzuia mtu kuongea, ila unaweza kumzuia mtu asisikie. Lakini once akishasikia huwezi kumzuia kuongea. Kwa hiyo I think Paula si mgeni wa haya maneno, ni mtoto ambaye amepitia vitu vingi, but kwenye utoto sidhani kama hata sijui age ya Paula, lakini mimi naamini kitu katika riski. Kuna watu wanazeekea nyumbani wanatamani ndoa.